Unaangalia JUU Media.
Uvuvi kama vile mishipi, nyavu, GPS na fish finder navyo pia vimetolewa. Kamba na taitai kwa wakulima wa mwani chini ya kampuni ya mwani za ZASCO zinaendelea kugawiwa kwa wananchi. Vile vile wakulima wa mwani wamejengewa kiwanda cha kisasa cha kusarifu mwani pamoja na kupatiwa vifaa vya ukulima wa mwani. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, elimu na taaluma bora imetolewa kwa wavuvi, wafugaji, viumbe maji na wakulima wa mwani. Mashamba 100 ya ufugaji wa matango bahari pamoja na mashamba 60 ya kaa yametayarishwa. Zanzibar sasa tumeanza kuingiza vifaranga vya samaki wa aina ya mwatiko kutoka Indonesia katika awamu tofauti. Na hii inatokana na uwezo wetu wa kukiendesha tena na kwa ufanisi mkubwa kituo cha kutotoleshea vifaranga vya matango bahari, kaa na samaki.
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, sisi na mapacha wetu Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi ya Serikali ya Zanzibar tunafanya kazi kwa karibu sana, na mimi nilikuja hapa leo kuona namna kazi hii kubwa na nzuri inavyofanywa. Tunao wavuvi wengi katika taifa letu. Kwa takwimu tulizonazo ni takriban 197,000. Hawa ndio wale ambao tumewapa leseni. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tunao watu zaidi ya 200,000 ambao wao wanajishughulisha moja kwa moja na shughuli za uvuvi za kila siku, na tuna Watanzania milioni 4 ambao tunahisi kwamba wapo moja kwa moja katika mnyororo wa thamani. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, asilimia zaidi ya 90 ya wavuvi wote hawa ni wavuvi wadogo ambao wapo katika maji yetu ya bahari, lakini pia wapo katika maji baridi. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, mwingiliano baina yetu ni mkubwa sana. Wavuvi waliosajiliwa upande wa Zanzibar
Kuivuta siku hii ya uvuvi duniani katika safu za mbele za uchumi wa buluu kunakwenda sambamba na matokeo na mafanikio ya viongozi wetu wakuu hawa wa kitaifa na muono wao na kujali kwao katika kumwezesha mvuvi mnyonge na kumwondoa katika mdororo wa COVID-19 na kutuongoza sisi wananchi katika kutuwezesha kuingia.
Siku ya uvuvi duniani kwa kweli kwangu mimi ilikuwa ni jambo geni kabisa, na ndio mwanza naliona na nilikuwa nikalifikiria kweli itafika siku wavuvi duniani wao wanakumbukwa kama sekta nyingine. Kwa hivyo mmefarajika sana kuona kwa na wavuvi nao wanakumbukwa, kwa sababu tuna changamoto nyingi katika sekta ya uvuvi ambayo inaturudisha nyuma. Kama kiongozi wa wavuvi, kuna mambo ambayo mimi mwenyewe binafsi yananikera. Kwa mfano, uvuvi haramu ulivyokithiri katika maeneo yetu, halafu yake jitihada bado nazihisi mie kwa upande wangu ziko chini za.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.